Naam, ni tarehe 18 ya mwezi wa Februari mwaka 2015, wakati ambapo vyombo vya habari vya humu nchini vinaendelea basi kupeperusha matangazo yake kwa njia ya kidijitali. Nasi hapa KTN basi tunakuletea taarifa hizi kupitia kwa njia ya mtandao. Mie ni Ahmed Darwesh na kwa moyo mkunjufu, karibu ujiunge nami. Tunaanza taarifa zetu moja kwa moja, tunaelekea hadi katika kaunti ya Machakos ambapo gavana wa Machakos Alfred Mutua ameitaja hatua ya wito wa kumuondoa mamlakani kama siasa duni zinazonuiwa kutatiza jitihada za maendeleo katika kaunti hiyo. Akizungumza katika kikao maalum katika kaunti ya Machakos, Mutua alisema kwamba yuko tayari kufanya kazi na viongozi wote katika kaunti hiyo na eneo la Ukambani kwa ujumla kwa manufaa ya wenyeji. Aliwaonya wanaomletea siasa duni akisema kwamba atawajibu kupitia tu maendeleo anayoyashughulikia katika kaunti hiyo ya Machakos.
We are and will continue to be unbwogable. Let us continue reaching out to others so that we can all move together to achieve the Machakos dream. Those who fight development are fighting God's work, because God wants his people to be free from poverty and suffering. Those who fight God's work will never win. And the people who are keen to destabilize Machakos, as they have done to other counties, will fail again and again.
Kwingineko ni kwamba zaidi ya Wakenya milioni 18 wanasemekana kuishi katika maisha ya uchochole. Hii ni licha ya Kenya kutajwa kati ya mataifa yanayofanya vizuri kimaendeleo barani Africa. Kulingana na ripoti ya taasisi ya masuala ya usalama ISS, japo Kenya imepiga hatua kimaendeleo, wanaonufaika ni wachache mno, na hivyo basi Wakenya wengi bado wanaishi katika maisha ya umaskini. Ripoti hiyo pia imekosoa kwamba miradi mingi hutekelezwa katika sehemu za mijini, na kwa sasa mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Jakkie Cilliers anaitaka serikali kutekeleza maendeleo katika maeneo ya mashinani iwapo Kenya itaweza kufikia malengo ya ruwaza ya mwaka 2030.
But in the longer term, you have to invest in education, particularly female education. You have to invest in infrastructure. You have to invest in social inclusion, which comes together in what we refer to as a package of pro-poor growth. Pro-poor growth means you try and take the poorest people with you. That's very difficult to do, and it requires clear leadership and an ethical administration.
Kwingineko, jopo kazi lililoundwa na chama cha ODM kuchunguza msukosuko wa kaunti ya Kisumu sasa limebaini kwamba tofauti hizo ambazo zimelemaza shughuli za maendeleo katika kaunti hiyo zinahusisha ufujaji wa pesa na vilevile uhusiano kati ya gavana Jack Ranguma, kiongozi wa wengi Samuel Ongo na mwakilishi wa wadi ya Shauri Moyo Priska Auma. Jopo hilo limefichua kwamba tofauti hizi zinasababishwa na viongozi ambao wanamiliki kampuni, kila mmoja akitaka kupewa kandarasi ili kujinufaisha. Na sasa jopo kazi hilo linapendekeza kikao kitakachowaleta kwa pamoja viongozi hao na vile vile kutatua suala hilo pamoja na kuvunjwa kwa bodi ya kaunti hiyo.
The struggle between the MCAs and the speaker, impeached. Several speakers have been impeached or there have been attempts to impeach them. Then you've got MCAs and governors. They've got problems all over. Then the governors and their deputies also all over the place. You see? So the system is therefore not working. You see? You have a situation where the governors don't delegate responsibilities to their deputies. You have situations where the MCAs want to play the role of the executive. They don't fully understand the meaning of the word oversight.
ODM as a party should take an amendment bill to Parliament to amend the county assemblies, the County Governments Act of 2012, so as to abolish county assemblies service boards because they are not adding any value.
Na huku ikiwa imesalia mechi moja tu kabla ya raundi ya mchujo katika kombe la Kenya Cup, Kabras Sugar, Mwamba na Nondies watakuwa wakiwania kumaliza katika nafasi ya 4 ili kushiriki raundi ijayo. Mabingwa watetezi Nakuru RFC watakuwa na kibarua kigumu watakapowakaribisha viongozi wa ligi KCB katika mchuano ambao unatarajiwa kutoa kiongozi wa ligi kabla ya raundi ya mchujo.
Baada ya kulaza Strathmore Leos alama 17-6 wiki iliyopita, mabingwa watetezi wa ligi ya raga nchini Top Fry Nakuru walithibitisha ari yao ya kuhifadhi taji lao. Huku ikiwa imesalia mechi moja kabla raundi ya mchujo, Wanyore watachuana na viongozi wa ligi KCB mjini Nakuru siku ya Jumamosi. Wanabenki hao wamekuwa na msururu wa matokeo bora na kibarua dhidi ya Nakuru kitabaini yule atakayechukua usukani. Ushindani mkali unatarajiwa kati ya timu zinazowania kufuzu kwa raundi ya mchujo. Baada ya ushindi wa 27-10 dhidi ya Queens, Kabras Sugar ambao wako katika nafasi ya 4 wanahitaji ushindi dhidi ya Strathmore Leos ili kufuzu. Mwamba ambao waliwapa funzo Black Blood wamo katika nafasi ya 5, huku Impala wakishikilia nafasi ya 7. Mwamba watachuana na Mean Machine huku Impala wakimenyana na Toto Nondies. Catholic Monks, Mombasa Club na Mean Machine watakuwa wakijaribu kuepuka kushushwa daraja wikendi hii. Mean Machine wanashikilia nafasi ya 12 huku Monks wakiwa katika nafasi ya 13, nao Mombasa wakishikilia nafasi ya mwisho kwenye jedwali. Huku michuano ya Kenya Cup ikikaribia kuingia raundi ya mchujo, macho yote yatakuwa akiangazia kuona timu 4 bora zitakazofuzu. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha taarifa zetu hizi kwa njia ya mtandao. Vilevile ukitaka basi kutizama taarifa zetu zaidi, hakikisha basi unatembelea tovuti yetu kupitia www.ktnkenya.tv, www.ktnkenya.tv. Naam, kutoka kwangu basi Ahmed Darwesh na kutakia wakati mwema. Kwaheri.